Go, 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 go,
Hiyo bana, vipi, inakuwaje ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Pwani News Africa, kituo nambari moja mkoani Pwani kinachokufahamisha yote yanayojiri Pwani kwenye safu ya burudani, siasa, michezoni na yote ambayo yanakuwa yanajiri ndani ya East Africa na Afrika nzima. Leo ndani ya Pwani News Burudani, ningependa tuweze kuingia nchini Tanzania tuweze kuona katika safu ya mziki ni kitu gani ambacho kinakuwa kinajiri kule, na ni kwamba kuna story fulani ambayo imekuwa ina trend sana ndani ya wiki hii, na hii ni kuhusiana na bosi wa lebo ya Music Worldwide ambayo ni Konde Gang ambayo inamilikiwa na aliyekuwa msanii aliyesainiwa katika lebo ya WCB Wasafi ambaye sio mwingine bali ni Harmonize. Na story ambayo inakuwa inamfanya Harmonize anakuwa na trend ni kuhusiana na story kuweza kupata mtoto mpya wa kike ambaye kwa sasa anakuwa anachumbiana naye, na hii basi ni story ambayo imeweza kumfanya jamaa huyo kuweza kutrendi zaidi, na hii ni kutokana na star huyo wa Bongo Flava ambaye ni Rajab Abdul Kahali almaarufu Harmonize, ambaye ni kwamba kwa sasa anaendelea sana kupata furaha kubwa zaidi baada ya kupata mpenzi wake mwingine na kuweza kumwona kwamba mpenzi huyo anakuwa anamsifia kwa kiasi kikubwa zaidi, na hii basi inakuwa inadhihirisha alipoweza kuposti posti fulani katika mtandao wa Instagram, na hiyo ilikuwa siku ya jana ambapo bosi huyo wa Konde Music Worldwide aliweza kujisifia sana kwa kuweza kujizolea mtoto wa kike ambaye anakuwa ni mkali zaidi na ambaye wanaendana level yake na yeye pia. Na hii ni aidha basi Harmonize aliweza kudokeza kuwa uhusiano wake mpya hauhusishi kuweza kuficha mambo yoyote, akisema kwamba kwa sasa kuna uwazi mkubwa zaidi kati ya wapenzi hao wawili, akisema kwamba Harmonize ana uwezo wa kuweza kumpatia simu mtoto huyo wa kike na kuweza kuwa nayo kwa masaa, na pia yeye Harmonize anaweza kuchukua simu ya mtoto yule wa kike. Na ni kwamba Harmonize aliweza kunukuu akisema kwamba mwanaume mwaminifu ulimwenguni, mpenzi wangu huenda na simu yangu ya rununu tayari ana password ya simu yangu. Iwapo utapata jibu lisilo la kawaida bado nina upendo nanyi nyote. Harmonize aliweza kusema yale kwenye posti ile kwenye mtandao wa Instagram, na ni kwamba basi mwanamuziki huyo pia aliweza kufichua kwamba kwa sasa yupo na mpenzi huyo mpya kabisa ambaye basi huenda akawa atafunga ndoa naye. Na aidha basi aliendelea kutangaza kuwa sasa ameweza kutulia kuwa ni mwanamke aliyetoka naye sasa hivi atakuwa kudumu kwake, na aliweza kunukuu kwamba hapa ndipo mwisho wangu, onyo, hajawahi kutembea na yeyote ninayemjua, mheshimu kama msichana wangu popote utakapomwona uache dama, akisema kwamba basi mtoto wa kike yule ambaye yupo naye kwa sasa ni mtoto ambaye hajaweza kumuona na mtu yeyote ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania pale, na ni kwamba mtoto huyo basi ni mtoto mzuri kabisa ambaye anakuwa anasifika kwa ukali wake. Ukiangalia umbo ni umbo ambao ni zuri zaidi, na mtoto huyo basi anajulikana kama Pochy Queen ambaye amekuwa akionekana na Harmonize kwa muda kwa sasa tokea mwaka huu wa 2024, na hayo ndio ambayo Harmonize ameweza kumfanya kwamba aweze kutrend hivi kwamba wengi wakiweza kusubiria, hasa mashabiki wake kuweza kuona, je, Harmonize atakuwa anafunga ndoa tena au itakuwaje? Ukumbuke kwamba Harmonize aliweza kuchumbiana pale na mtoto wa kike Kajala, na baadaye tukaweza kuona kwamba kulikuwa na mambo fulani yaliyofanya ndoa yao kuweza kuyumbika kiasi mpaka mwisho wake wakaweza kuachana, na baadaye tukaweza kuona kwamba pia waliweza kurudiana, lakini hali hiyo haijaweza kufua dafu kuwafanya kwamba wapenzi hao wawili waweze kurudiana. Hiyo ndio story ambayo nimeweza kuendelea hapa ndani ya Pwani News Africa, kituo nambari moja mkoani Pwani, kinachokufahamisha yote yanayojiri kwenye safu tofauti tofauti. Kama ndo mara yako ya kwanza, hakikisha kwamba una subscribe ili kwamba utakapokuwa pale tuna mengi zaidi utakuwa mtu wa kwanza kuweza kuyapokea. Mimi naitwa Presenter Marandu, make sure that kwamba una subscribe, unagusa kinemba ambacho kina aina ya kikengele, alafu pia una make sure that kwamba una share, una comment, alafu utakuwa bane, tutakuwa tunasonga mbele. Mimi nasema kwamba thank you, subscribe, comment, share, alafu bane nakuwa nawapenda kinyama.
Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle.